Ambayo ni njia mbadala ya kutatua mizozo ama kesi kati ya jamii ama makundi imesaidia sana. Kotini kesi zimepungua kwa sababu ile kesi tunapata, tunafuata katiba. Katiba inakubali njia mbadala ya kutatua kesi, na njia mbadala ndio ile njia rahisi ile ya kupata haki, kwa sababu kila mtu anaenda nyumbani amefurahi, kila mtu anaenda nyumbani kama ameshinda, hakuna mwenye ameshindwa na mwenye ameshinda, ambayo huwanga inaleta utenganishi ama inaleta uadui. Kwa hivyo kesi zimepungua na kotini tunaendelea kufuatilia na kuwapea watu nafasi ambao wanafika kotini. Tunawapea nafasi ya kurudi huko nyumbani, wanatafuta wazee, wanatafuta hao elders, wanakaa chini ndio waweze kutatua kesi zao kwa njia ya upole, kwa njia ambayo wanaelewano, kudumisha urafiki na kukua kama kila mtu ameridhika. Hizo kesi zimepungua, na pia tunawahimiza jamii na watu huko nje wakikuwa na shida wanaweza anza hiyo kesi kwa community led by community elders. Hii training tumekuwa nayo leo ni kuhamasisha elders ndio wajue wako na jukumu, wafuate utaratibu, ndio zile kesi wanatatua huko kwa community level wanaweza pia zileta kotini to register those cases, kwamba hizo cases zilifanyika huko kwa community level zikatatuliwa, na tunakuwa na records ndio to keep records ya how many cases zenye zimetatuliwa kwa jamii. Kwa hivyo zimesaidia sana. Kesho tutakuwa na kikao kotini ambapo tutaanza mipango ya kutafuta, tutakuwa na container, tutakuwa na mahali ambapo tumetenga, ambapo tutakuwa tumeweka mahali kwa wazee, these elders wakifika kotini, ambapo tutakuwa tunawapea kesi zile zimefika kotini watatue. Tutakuwa tumewatengea mahali ambapo ni nyumba moja, room moja, wanakaa hapo, kesi zinapelekwa hapo, watakuwa na computer, watakuwa na printer, watakuwa na stationaries. Kwa hivyo kesi zao watakuwa wanakaa hapo, wanasuluhisha, then zinakuwa recorded, wanatuletea kotini, tuna record kama uamuzi wa court. Kwa sababu kitu ya kwanza, we will respect their decisions. Once tumepeana kesi kwa wazee waende watatue, wakishatatua watuletee ile wamekaa, nani alikuwa kwa mkutano, wamekuwa na minutes, wamekuwa na resolution. Wakituletea ile resolution yenye wamekuwa nayo, tuna note down, tunaandika kama uamuzi wa koti. Kesi zile zenye haziwezi suluhishwa na wazee kama rape, defilement, murder, those cases bado zitafanyika kotini. Kwa hivyo wazee hawatakuwa na power ya kufanya those cases. Use case backlog. Because pale registry, what we intend to do is tutarudi kwa zile files tuko nazo kotini, tunaangalia ni kesi gani zinafaa kwenda kwa wazee. Kwa hivyo first thing tutafanya ni screening. Tutanote zile faili zote zinaweza kutatuliwa na wazee, tusinote down, tusitoe, alafu tupeane kwa wazee, kwa sababu tutakuwa tumetenga already room, tutakuwa na computers na printers na wazee wako pale, tutakuwa tunawapea kesi at least ndio ku make sure that zile kesi zote zimekaa, kwa sababu watu wengi hata hawajui kama wanaweza kaa chini kama kesi imefika kotini, wakae wasuluhishe. Kwa hivyo tunawaelimisha, tunawaambia hata kama kesi imefika kotini, mko na haki ya kukaa chini na wazee mtatue hii kesi kwa njia ya kusikizana. We have reduced 30% of cases zimefanywa through ADR, through alternative justice system, which is njia mbadala ya kusuluhisha kesi, na imesaidia sana kwa kupunguza hizo cases. Alafu sio wazee wale tumekuwa na wao hapa leo, tumetrain ambao ni wazee wa kidogo. Tunatarajia kuwa pale wazee kuna wazee wale wamechaguliwa kwa jamii, katika jamii zao, ambapo wale ni village elders. Kwa hivyo tutakuwa tunawaambia kama kuna mtu mwingine akona experience anaweza kaa chini na wao, hata kama ni guidance, ile kitu wanahitaji pale, wanahitaji an expert opinion, awasaidie. Tutakuwa wanakaa kati na hao wazee ndio waweze kusuluhisha hizo cases kwa njia yenye inafaa, kufuata procedure, na at least that decision yenye wana make at the end of the day ikuwe consistent with the law.